Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
The Heartbreak.
Habari, ni kwa mara nyingine tena tunakutana hapa katika kipindi chetu pendwa kabisa cha The Heartbreak. Ni mengi utajifunza na sisi, hivyo basi hakikisha kule YouTube unaenda kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata updates za kila siku. Bila kusahau jamani, mtaani sio pagumu, inategemeana tu upo na familia aina gani. Mi binafsi nipo na familia ya pmbet.co.tz, au naweza nikasema PMBet ni kampuni nzuri sana kwa wale watu ambao wanapendelea sana kubashiri. Hakikisha unajisajili nao ili uweze kupata magari kwa wingi na kuweza kujitengenezea kipato cha kila wiki katika promotion yetu ya Super Royal Sport pamoja na Royal Win Plus. Guys, katika maisha kuna mambo mengi sana, na katika maisha yangu nimejifunza kitu kinachoitwa furaha. Haswa furaha yenyewe ni mimi kama mimi kwanza. Kwa sababu tunajitahidi sana katika maisha kuwafurahisha watu wengine, alafu unakuta watu ambao tunakuja kuwafurahisha at the end of the day wanatudisappoint. Sijui tunaelewana? Hivyo basi katika pitapita zangu nikakutana na huyu jamaa, yani huyu jamaa anavyokuambia sijawahi kumuona akinuna na sijui akinuna inakuwaje. Nikasema okay, this guy itakuwa na mengi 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 sana. Kwa nini simwalike kwenye Heartbreak? Kwa sababu ni famous guy, anafanya kazi nzuri, watu wanamkubali. Nikasema hebu ngoja tumwalike tuweze kushare mawili matatu kuhusiana naye. Binafsi ananivutia sana na kazi yake ambayo anaifanya na ni legendi kitambo kwenye game. So isonge sana, tumkaribishe Papi Chulo. Papi Chulo, what's up my nigga?
Yo, cool. Mambo vipi?
You good? Au ni hype yani? Yo yo.
Ah, usihype.
Hivi mimi naendana ku hype?
Yeah, unaweza kuhype.
Kwa nikifundishwa naweza.
Yeah, si unajua kuna tofauti ya kuhype na kuhost. Yeah, watu hawajui hivyo ni vitu viwili tofauti. So unaweza ukahype. Hapo una host. Lakini vile unaweza pia ukahype.
Okay. Ah.
Yeah.
Okay. Ilikuwaje ukawa ukasema ah, hebu ngoja mimi ni hype kwanza?
Ah, hiyo nilikuwa ni Maisha Club wakati nimejiunga pale nikakutana na Daddy HK Hyperman. Mi nilienda kama marketing manager, lakini baadaye akaniambia unao uwezo wa kufanya hichi kitu kwa sababu ya uko kitambo kwenye game.
Na kaona kitu ndani yako, okay.
So nikawa na hype na hype, lakini mwisho wa siku pia akaniambia unaweza uka host vile vile.
Oh, really?
Ehe. Kwa hiyo nikawa na host show zote kubwa za wasanii wote pale Maisha Club. Toka tuko basement, tukaenda Life Park, tukarudi tena The Base.
Ilikuwa mwaka gani huo?
Huu ilikuwa ni mwaka 2000 na kuanzia na tisa nafikiri. Yeah.
Ilikuwa mdogo sana.
Yeah, kweli.
Okay.
Yeah.
So kuhype kukaanzia hapo.
Yeah, toka Club Billicanas tulikuwa tunafanya hizo harakati. Then tulivyotoka Billicanas, unajua Billicanas wakati inafungwa, mi nilikuwa marketing manager.
Okay.
So baada ya Billicanas kufungwa pale, Hyperman HK akawaambia uongozi wa Entertainment Masters, yani kina Majay, Jean Cloud Caesar, akaambia bwana, huyu kijana tusimwache, tumchukue kwa sababu ana kitu kikubwa sana.
Okay.
Umeona eh?
Yeah.
Kwa hiyo ndo hivyo, wakaniita wakanipa kazi, then toka hapo tena safari ndo ikaanza.
Safari ikaanzia hapo. Yeah, naona baadhi ya kazi zako unafanya vizuri sana hata pale Swiss Garden.
Yeah. Yeah.
You do very nice.
Asante sana.
Changamoto ipi kubwa pale kwenye kuhype, yani changamoto ambazo unazikutana nazo kubwa ni zipi?
Ah, unajua sasa hivi pale kama yani Swiss Garden pale ni it's a place ambayo watu wanakuja kuchill, unajua eh. Sema kama vile zamani kulikuwa kuna sehemu ambazo mnaanza kwenda kama Slipway, alafu mkimaliza hapo ndo mnaenda maclubbing, yeah.
Mnaenda sehemu zingine, okay, za bata, okay.
So Swiss Garden sio club, sio yani it's a place tu ya kuchill.
Okay. It's a place to chill, yani.
Unajua watu wanakuja, yeah, eating and drinking, watu wanapiga story.
Friends, eating, drinking, okay.
Kwa hiyo sio sehemu ya kuhype, kuwapigia makelele, labda kuwe kuna events kama ile tunaofanya ya Beer Festival, at least inakuwa ni Kwa sababu kuna watu wengi. Sasa wale ndo unaweza ukawa hype, lakini kawaida tu hivi hivi inakuwa
Mm. Okay. Katika hiyo hype yako hiyo, najua wewe mtoto wa kiume bwana. Alafu kicha mtoto wa kiume una mwili fulani hivi, mashallah hata wanasema. Alafu unajua katika sehemu nyingi sana za starehe kunakuwa na wadada wazuri, yaani watu tofauti tofauti shortly.
Yeah.
So ni tukio gani kubwa ambalo hutokuja kulisahau ambalo labda pengine mdada alikuchallenge kidogo katika kazi yako?
Ilikuwa ni Life Park.
Ukasema da, ili tukio yani noma, afu liliniuma sana yani. Maybe ulifail au maybe ulifaulu.
Kumbuka ndo ilikuwa siku ya msiba wa marehemu Masogange, sisi ndo tulikuwa tunafungua ile club ya Life Park pale Mwenge.
Okay. Okay.
So wakati niko na hype, yani from nowhere tu kuna msichana mzuri alikuja afa akaniambia, oya wewe unafanana na ex boyfriend wangu.
Mm.
Nikamwambia so mimi?
Okay.
Akaniambia no, sio, lakini wewe umefanana naye sana. So baada ya kumaliza kwa hype, kwa sababu yeye alikuwa amekaa pembeni, yani ananiangalia, kuna watu zaidi ya 100 na unaona ya nilitry my level best, lakini sometimes kuna watu tu chini wanasema, oh, unaboa shuka.
Mm. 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 Okay. Mm.
Unajua zile
Okay. Mm.
unaboa vipi wewe mbona mwoga mwoga, unajua yani kuna watu tu hao sasa sijui wanakuwa labda wamelewa au vipi.
Mm. Mm. Haters yani. Mm.
Mimi sikuwaona kama ni haters, lakini nafikiri hiyo ilikuwa ni changamoto tu mojawapo ya kazi, kwa sababu labda yule hakujua kama mimi nilikuwa ndo first time napanda kwenye stage au vipi, na wewe mwenyewe unajua.
Mm. Mm. When your first time, okay, yeah, sure.
Hata wewe mwenyewe nafikiri siku ya kwanza ulipata shida lakini sasa hivi si unaona unavotereza.
Of course. Kipindi cha nyuma hapo kidogo tulikuwa tunakuona uko na Suma Lee.
Yeah.
Unaona eh? Na sentensi za watu. Unajua tena mitaani akaanza kusema ah, sasa hivi Suma Lee kashakuwa shehe bwana. Ndugu yetu naye kashapotea. Hatumuoni tena kwenye game kama tulivyokuwa tunategemea nini, hustlers hapa na pale. So unajua tena ukishaingia kwenye mambo ya dini, the end of the day inabidi uache kila kitu uweze kuwa katika hiyo njia ambayo mtu ambao umejichagulia.
Yeah. Sawa sawa. Yeah.
Wewe hiyo ilikuwa affect vipi?
Mi haijani affect sana kwa sababu kitu ambacho watu hawakijui leo nitakizungumza hapa.
Mm. Mm.
Mi na Suma Lee baada kwa sababu mi nilikuwa ndo yani unaona karibia video zake 4 mpaka 5 mi ndo nilikuwa location manager.
Mm. Okay.
Na Suma ni homeboy, yani tulikuwa tunakuja tunakaa maskani, tuna hivyo yani na kina Yano, washikaji.
Mm.
So yeye tu hata Alikiba tulikuwa tunakaa maskani moja pale home Kariakoo, ushanifahamu?
Mm.
So kwa mimi ndo nilikuwa location manager wa Suma Lee before hatujafanya Hakunaga.
Mm. Okay.
Umeona? Then baada ya kushoot Hakunaga ilikuwa yani sasa show zikawa zimekuja nyingi sana. Kipindi hicho mimi nilikuwa nimeajiriwa na Boy Precious Rumi.
Mm.
Kuna duka lilikuwa Mwananyamala hapo nauza, umeona, lakini Rumi alikuwa ananiruhusu kutokana na Suma.
Mm. Kwenda kufanya kazi.
Wale zamani unajua yani promoters zamani walikuwa wa mikoani,
Mm. Okay.
wana kitu kile kinaitwa yani muunganiko, wanajua sawa kwamba bwana promoter fulani labda wa Musoma alifanya show na Suma Lee ilikuwaje, umeona.
You need interact. Mm. Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo wanaambizana, umeona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yule promoter anamwambia bwana huyu akija na watu fulani ndo show inakuwa iko poa.
Noma.
Kwa hiyo mimi na Bad Face ambao tulishoot ile video, yule alikuwa back wangu anacheza yule, no acha Sabrina, yule ni Bad Face, yule mwanaume ambaye alikuwa anacheza Kisizwa.
Dada yule binti Sabrina, okay. Ah, okay. Yeah, nishamfahamu.
Badi yeye ndo tulikuwa tukikaa maskani, yeye unajua alikuwa anasafiri sana kwenda South Africa, na hata ile eta ula unajua yeye ndo ameongea kile Kisizwa.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunacheza sana zile, alikuwa anatufundisha, akija tunampigia, anatufundisha zile ngoma.
Okay. Mm. Mm.
So kwa hiyo tukawa tukienda kwenye show sisi,
Mm.
watu wengi sana wanapenda vile sisi tunavyofanya, wakimuona Bad Face kwa sababu washamuona kwenye video, wakiniona na mimi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi uzuri wake nyimbo za Suma Lee nyingi nilikuwa nazijua, kwa hiyo mara nyingi nilikuwa nashika mic kama nakuwa ni back vocal, umeshanifahamu.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo ikawa inakwenda inakwenda, lakini Kuna siku tu nafikiri tulienda Dodoma. Tulivyoenda Dodoma ikaja kutokea kama misunderstanding fulani mimi na Sumali. So unajua tena
Ni za kibiashara au ilikuwa ni personal?
mambo ya fedha.
Ah, okay.
Ehe, mambo ya fedha, lakini haikuwa labda ni ishu kubwa. Kwa hiyo mimi nikaamua kurudi. Tulivyorudi Dar tukaweka mambo sawa, nikamwambia bwana, mi sasa hivi naona bora niendelee na kazi kwa sababu muda mwingi nakuwa sipo kazini na lile duka nimeachiwa mimi, japo mchizi ana bless, lakini unajua hii kazi na hii nyimbo, hii nyimbo itakwenda itapotea, alafu hii kazi itakuwepo kila siku, si unajua.
Itakuwepo.
Kwa hiyo hapo ndo
Naelewa. Mkatengana.
ikabidi to separate, lakini sio kama kwa ubaya au labda tulikuwa tuna beef au vipi, no. Kuna time tu mtu inakuwa inabidi ufanye maamuzi.
Okay.
Kwa hiyo yale ndo maamuzi kwamba mi nikaamua nibakie na ile kazi. Kwa hiyo Suma yeye akawa ana shift, baadaye tena na Badi akaamua kuondoka kwenda South, umeona, na mambo mengine, lakini mtaani tulikuwa tunakutana, tunaongea, tunapiga story.
Kwa Sumali sasa hivi ni shehe kama tunavyomuona.
Of course, yani na watu kitu ambacho hawakijui, Ismail Sadiki yani Sumali sio shehe tu wa hivi hivi tu wa kawaida. Yani kwa mimi nasema is a real Muslim kwa sababu ametimiza moja ya nguzo tano za Kiislamu tena ambayo ni ngumu kuliko zote, unajua eh?
Ya dini. Oh. Ipi hiyo?
Ya kwenda kuhiji Maka, yeye ni alhaji sasa hivi.
Ah, okay. Okay, mashallah.
Ya Mungu amjalie aendelee kustiki hivyo hivyo kwenye nini, sio na sisi wenyewe.
Na una mpango gani sasa?
Mimi of course mi nafanya ibada. Yaani kitu cha kwanza katika maisha yangu ni namshukuru Mwenyezi Mungu, nasimamisha hizo swala tano pamoja na kuwa kwenye harakati, bado nipo kwenye entertainment, lakini kitu kikubwa kusimamisha ibada. Ya Mungu kwanza, mambo mengine baadaye, sio?
Okay, yeah, sure, naipenda hiyo.
Ila Mungu akijalia na mimi huko mbele tunapoelekea, insha Allah.
Tutakuona. Kikawaida unajua katika mahusiano kuna vitu vingi sana. Na natumaini kipindi wewe ambacho ulikuwa kwenye game those times ago, japo mpaka sasa hivi unaendelea, kuna mitikasi mingi inakuwa imetokea hapo katikati.
Yeah. Yeah.
Tukija kwenye mahusiano yako, ni tukio gani katika mahusiano yako ushawahi kupigwa, lilikuuma, ni lilikuumiza? Ikasema da, I say kumbe mapenzi yako hivi. So ushanielewa zile ambao mpaka leo yani huwezi kusahau na hujawahi kuzungumzia sehemu yoyote ila kwa upendo na mapenzi ya heartbreak. Unaweza tukakuomba share hapo katuzungumzie.
Ala, kumbe unataka hivyo.
Ehe.
Mimi kwanza, yani nishai kupigwa matukio yote ya kuumizwa kwenye mahusiano, na mimi nishapiga matukio yote ya kuumiza,
Kwa umepiga mawe mawili.
yani tit for tat.
Eh?
Ehe. Kwa sababu kuna time inabidi uwe hivyo,
Sawa.
na kuna time unakuwa yani wewe unapiga, lakini kuna muda unapigwa kama bondia vile, yani huwezi kupiga mapambano yote, yani wewe ukawa champion.
Na huku. Okay.
Kuna muda unapigwa tena unapigwa knockout, yani ya maana.
Hebu hizo knockout ni zipi?
Knockout ya ambayo mimi nilipigwa, da, mimi kuna msichana tulikuwa tunapendana sana. Zamani Ilala huko kuna msichana yani tulikuwa tunapendana sana sana sana. Ikafika kipindi hadi wazazi wangu, marehemu mama yangu Mungu amrahamu, alimpenda sana yule msichana, yani familia yote kwa baba na mama, umeona.
Okay.
So wakati kwanza yule msichana mimi nilimkuta alikuwa ni virgin.
Alikuwa bikira msichana.
Wallahi lazim nakwambia.
Mashallah. Ehe.
Alafu tuka tu yani si unajua tena vile nini, lakini mwisho wa siku tuache hayo mambo. Mwisho wa siku mimi baada ya kumaliza form 4 pale Al Haramain, sasa nikawa sielewi tena, yani mimi nilichokuwa nataka ni kuoa na ni kumuoa huyo msichana. Makelele, ugomvi, yani mother ananiambia we bado Lazima usome.
Ulikuwa na miaka mingapi hapo? Umemaliza form 4 kwa miaka mingapi wewe ulikuwa unataka uoe?
Nimemaliza form 4 nilikuwa na miaka mingapi? 19 ya 20, 19, 20 ya.
Kwa hiyo unataka uoe kuanzia, kwa hiyo unataka uoe ndani ya hiyo miaka 19 na 20.
Madha ananiambia we bado makelele, yani mazinzo, matafrani, lakini mi sielewi. Wakati wao wananitafutia shule Uganda, mi nikaenda kutafuta kazi ya kufanya.
Serious?
Ehe, ili mradi tu nioe.
Okay.
Umeona bana, basi makelele makelele, hutaki kusoma sijui nini. Nikamwambia baba, mi sielewi tena, mi hapa nishapata kazi, mi nataka nimuoe huyu msichana. Msichana yuko tayari, lakini wazee wangu mimi sasa wananiambia we bado una sehemu ya kukaa sijui nini. Mi na force, niambia we mama, nyumba si unayo, mi nitakuja kukaa huko huko. Hataki, hataki. Basi ikaenda ikapita kama yani mwaka sasa, nilipokuwa nishasettle kwenye kazi, wazee sasa wakawa wako tayari, yani mama ndo akanielewa. Sasa yule msichana alikuwa ni mzuri sana Zulu, mashallah, yani alikuwa ni mzuri kiasi cha kwamba yani ile Ilala ile kuna watu hadi walikuwa wananionea wivu, huyu vipi, huyu kachaa muuni tu, yani unajua zile anachukua huyu mtoto mkali, yani ana shape ana nini.
Anachukua embe dodo hili.
Mke wangu samani, lakini hii ni story tu, usije ukanimind. Hiyo ilikuwa ni way back.
Yeah, tunaomba samahani ifi yangu, okay?
Umeona? Yani kwa nini iwe papi? Kwa nini yani amchukue? Kwa sababu machizi wanakuja na magari nini, mtoto haelewi. Alafu hata mimi nilivyomtokea, yani kuna watu waliniambia oh, hauwezi yani.
Uelewi na
Mimi si unajua mi Sharifu, nikapiga dua zangu nikamuingilia mtoto siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, watu wananiona maskani niko naye nini, maneno yakaanza, oh, umemroga.
wewe ukasema mimi naweza.
Mi sijui hata kwa mganga kipindi hicho. Nasoma hapo Alharamaini niko form 4, unaniambia nimemroga vipi?
Okay. Wakati mtoto kanielewa mwenyewe. Okay.
Basi so wazee walivyokubali, tuko sasa tunajiandaa kupeleka maneno. Si unajua sisi mambo yetu ya Kiislamu lazima upeleke maneno kwanza, yani barua nini.
Yeah. Okay.
A one week before, wakati ndo tushapanga kila kitu, yani kwenye ile wiki ambayo tuliopanga, kuna mchizi mmoja hapo alitokea, ni Mpemba, akawa anamtaka sana yule mtoto, ikabidi atumie moja ya washikaji zangu wa karibu sana ambao wao walikuwa wanajua mapenzi yetu mimi na yule msichana, wakafika mbali zaidi, kwa sababu yule msichana hadi baba yake, mama yake, kaka zake wote walikubali, wote kabla ya ndoa, yani walikuwa wanajua, umeona.
Ndoa. Okay.
Kwa hiyo walivyo yule mchizi alikuwa anafanya kazi bureau kipindi hicho, so mi nampelekea yule msichana wangu buku, yeye anampelekea 10,000, sababu kipindi hicho buku ndo kama 10,000, alafu 10,000 kama laki. Ehe.
Okay.
Kwa hiyo yeye akaenda, tatizo sio pesa, tatizo alitumia njia mbadala.
Alikuzidi yani kwenye pesa hiyo. Tatizo ni nini? Oh, njia gani hiyo sasa?
Ehe, ilikuwa sio kawaida.
Alifanyaje sasa?
Alimloga, sasa afanye nini?
Ah!
Wewe ushasikia Mpemba. Ah, ah.
Ah!
Unajua pesa sio kila kitu. Mimi sometimes nasema mapenzi, yani unajua kuna mapenzi, mtu anaweza kawa na mapenzi aka kwani wangapi?
Ah. Mm. Mm.
Sema labda tu watoto wa siku hizi ndo hawaelewi, kwa sababu zamani sisi, ngoja nitakwambia kitu kimoja, watoto wa sasa hivi kwanza hawajui kama sisi zamani tulikuwa tunatongozana kwa madedications, mtu unampelekea lyrics.
Mm. Ah, haelewi. Mm. Mm. Hawajui mapenzi au hawajui nini? Mm. Mm.
Mfano mimi nishai kumtongoza dem, nimempelekea nyimbo inaitwa I Make Love to You ya Boyz II Men.
Ah, ah.
Yeah, nimemwandikia lyrics na barua nimempelekea. Nikawa kila nikichati naye nampa dedication labda ya Celine Dion, I Will Always Love You, labda nini, I love you, sijui nini.
Mm. Mm. Okay. Uh,
Mtoto akiniambia, ah, hii nyimbo nini? Nikamwambia sikiza hiyo nyimbo, itafute, isikilize maneno yake, sijui ile I must be crazy now, sijui nini.
okay.
Mtoto anaona, ah, mwanaume si ndo huyu bwana. Lakini siku hizi eka mzigo wako hapo hata awe nani.
Mm. Mm.
Umeona bana? Okay.
Mm.
So mimi nakwambia hivyo kwa sababu hata wakati linatokea hilo tukio ni wiki ambayo inayofuata pia kaka yake alikuwa anaoa, na mimi nika participate 100% kwenye ile shughuli, japo nilienda na maumivu makubwa sana.
Mm. Oh. Mm. Sana kweli, haikuwa rahisi.
Naweza nikakwambia siri yangu leo watu ambao hawaijui.
Mm. Niambie tu, niambie tu.
Wakati nimepigwa lile tukio la yule mtoto, kwa sababu nilikutana naye usiku Club Bilicanas, yuko na huyo mshikaji na huyo jamaa pia rafiki yangu na yeye.
Mm. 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 Mm.
Mimi nimejiibia kwa sababu mimi nilikuwa najiibia Bilicanas, ila yeye nilikuwa siwezi kumuonyesha hizo mambo.
Mhm. Mm. Mm.
Na sikuenda na mwanamke, of course nimeenda na timu yangu, si unajua ile Kikariakoo nini, sisi tulikuwa tunatembea ujue kwa miguu kwenda Bilicanas hata kama hatuna nauli.
Mm. Mm. Mtoto wa Kariakoo. Okay.
Tunavua mashati tunaweka begani, ukifika pale unajikuta kama vile akijatokea kitu, yani kama yani, afu ukifika ndani ile vimba vimba yake unaweza kufikia hawa vipi huyu ana milioni au vipi, kumbe hata 100 mfukoni hauna.
Mm. Mm. Mm.
Yani unaanza kuisaka mule mule ndani. Hizo ndo hustling ambazo sisi tumepitia, watu wengi hawajui.
Mm. Mm.
Umeona?
Sure.
So nilivyofika, nakumbuka ilikuwa ni Saturday Night Live na Nyuki DJs kipindi hicho.
Mm.
Clouds walikuwa wana program yao kila Jumamosi.
Mm.
Hey, uko namkuta kwenye ngazi. Zue, sorry nimetaka kumtaja jina maanake
Ile alikichanganya huyo mtoto.
mama vipi? Ah, nimekuja na ndugu zangu, sijui wametoka Zanzibar, nimewaleta.
Mm.
Kwani wewe si una kaka zako eh?
Mm.
Ah, unajua hivi, na nikamwambia we usiniambie hivyo, au ndugu zako sio wako na yule Sunday. Ah,
Okay.
sorry, au ndugu zako sio wako na yule yule si anapajua nyumbani, basi atawarudisha.
It's okay. Mm.
Mimi nikamchukua hapo hapo.
Mm.
Kipindi hicho nakumbuka sisi pale home Kariakoo ni yani watu wa kwanza kabisa nyumba zetu kuingia ubia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nyumba yetu ikawa ilikuwa ishabomolewa tayari, inatengenezwa.
Ah.
Yani sisi tulishift kwa muda, kwa hiyo tukahamia Magomeni, wakati nyumba huku inatengenezwa ndo turudi gorofani sasa.
Mm. Okay.
Ili mbwembwe ziwe nyingi, maana papi nakaa gorofani.
Mm. Okay.
Hatujauza nyumba mpaka leo, samahani, waambie watoto wadogo waelewe.
Mm. Sawa.
Sisi hatujauza nyumba.
Mm. Okay.
Na nyumba yetu ukija kabisa unajua hii nyumba ya kina Papi kwa sababu imefanana na mimi.
Mm. Sawa.
Basi
Okay. Mm.
nikaenda zangu nikamchukua tukaenda hiyo nyumba ambayo tulikuwa tunakaa Magomeni kwa muda.
Mm.
Makelele mwanangu, mimi nikaenda mwanangu, kavunja machupa, yani maugomvi nini, akaniomba sorry hivi na hivi, tukaenda tukalala.
Mm.
Asubuhi sasa alivyoondoka tena, nakumbuka ugomvi huo, da marehemu sister wangu
Mm. Mm.
asubuhi alikuja, alisikia yale mazogo, akaja nikamwambia hivi na hivi, akaambia Zuena hawezi kufanya vitu hivyo kwa sababu asta jamani, hili jina mbona nalitaja tena yani wapi?
Mm. Mm. Okay. Mimi nakuelewa, eh.
Nikaambiwa bana, huyu hawezi kufanya vitu hivi, ushanifahamu eh?
Mm. Okay. Mm. Mm.
Huyu sisi tunavyomheshimu tunavyomjua, au labda sasa mimi nikawa nakazania kwa nini aende bila kunipa taarifa?
Mm. Mm.
Umeona, na sio kawaida yake huyu, hata akienda kwenye maulidi huyu ananiaga.
Mm. Kwa nini yeye hajaniaga?
Sasa leo kaenda klabu hajaniaga, oh sijui ilikuwa nini.
Mm.
Nikamwambia no. Sasa mimi nikamchenjia pia kibao, nikamwambia mimi nimekuja pale kwa sababu nimeambiwa wewe upo.
Mm.
Umeona, kwa sababu mimi wao waliingia mapema na mimi nilivyoingia yule jamaa yake aliniona, lakini washikaji zangu pia walimuona yule msichana, ndio kuja kuniambia.
Mm. Mm.
Mimi nimwakamata kwenye ngazi, anataka kushuka Bilicanas aondoke.
Okay.
Umeona?
Mm.
So Alivyorudi kwao Ilala akanitumia message, bwana sikiliza nikwambie, kuanzia leo mimi na wewe basi, mimi huyu ndo mtu wangu kuanzia sasa hivi.
Mm.
Wakati huku ulishaniambia hawa ni wageni
Huku.
umewaleta. Kwa hiyo ulivyo, yani sasa ndo nikakwambia yani ya nguvu ya buku na 10,000 pia hapo ikaingia.
Okay. Na 10,000. Okay.
Ushanifahamu?
Mm.
Lakini I say na yani ni katika kipindi ambacho naweza nikasema kwamba ukisikia labda mtu amejiua kwenye mapenzi, jamani, msimshangae
Pole sana. Mm.
wala msimlaumu.
Mm.
Dukuduku ja sio zuri,
Okay, sure.
kwa sababu mimi naamini hata wewe ushawahi kulia, yani ushawahi kulia wakati umesingiziwa kitu ambacho hujakifanya. Unajua kitu kinavyokukaa vile, kuchikuchi, sijui nyimbo za Kihindi, yani nakumbuka nalia hadi kazi yenyewe nikawa naiona sasa.
Sure. Mm.
Naweza nikakaa labda kazini nikienda leo naona mbona da mazingzong sielewi, yani nilikuwa na mawazo haijawahi kutokea.
Mm.
Yani ndani ya miezi 6 nilikonda sana hadi wakawa yani home wanahisi sasa kina mother nini, akawa anapigana sana na baba, vipi huyu mbona anamuona hivi, yani hayuko sawa, sijui tumpelekeni kwa shehe akaombewe hivi na hivi nini.
Mm.
Ila ilikwenda ndo kwanza kabla ya yote, baada ya hapo hiyo wiki ambayo ya harusi, baba yake mzazi, siku ya harusi ya kaka yake aliniambia, Hilal, huyu sio kawaida, huyu sio kawaida, lazima karogwa.
Mm. Mm.
Kama vipi twende na wewe tukafanye revenge.
Mm.
Baba yake mzazi. Sasa mimi sijawahi kwenda kwa mganga, siujui hata huo mlango wa mganga.
Mm. Mm.
Mimi nilichomjibu tu kwamba unajua baba, ya kila kitu kimeandikwa, sio kama ile ni riziki yangu atarudi, kama sio riziki yangu finally.
Yeah, ni riski yangu. Atarudi. Mm. So riski.
Mchizi hakutaka kuweka, yani hakutaka kusubiri.
Mm.
Ndani ya wiki 3 kapeleka barua, na vile alivyokuwa na mkwanja
Mm. Akamaliza kila kitu.
akamaliza kila kitu. Na unajua ile situation huwezi kumlaumu baba wala mama.
Okay. Oh, mama, sure.
Hakuna mzazi ambaye anapenda labda mtoto wake aharibike.
Mtoto wake.
Kwa hiyo na mchizi ana pesa, kapeleka nini ya wakambless.
Nao wakambless.
Na mimi hata alivyonipigia mdingi wake mara mwisho, mimi nilimwambia tu, unajua sisi tunasema Kiislamu, nasema kila ndoa imepangwa na Mwenyezi Mungu.
Mm.
Basi hiyo ndo ilikuwa
Okay, heartbreak yako.
heartbreak yangu yani.
Okay. Okay, shukran sana Bwana Papi, na pia nitoe shukran sana kwa timu yangu, Director Didi, mtu makini sana, Mr.
Thank you.
Alex, kwenye mambo ya sound pale anaitwa GGGGN. Shukran sana kwa timu yangu makini sana ambayo ndio inafanya kila kitu mnachokiona hapa kinaweza kukaa sawa. Na wewe ndugu mtazamaji unaweza kuburudika, kuelimika na kufurahia. Hivyo vyote unavipata hapa kupitia PMTV2. So hakikisha unaenda kusubscribe kule kwenye YouTube, na bila kusahau jamani, PMBet tupo kwa ajili yenu. Kikubwa tu ni kujisajili, kutengeneza mikwanja. Wewe hutaki hela? Tuna promotion mbili tu, Super Royal Sport pamoja na Royal Win. Huku unapata kipato cha kila wiki kwenye Super Royal Sport na pia inakusaidia uweze kuingia kwenye draw ya kujishindia Toyota ST. Kule kwenye mambo ya casino, kule kwenye Royal Win unajishindia zako Toyota Harrier na Nissan Extra. Unachelewa vipi? Hakikisha unajisajili. Tukutane tena next time kwenye Heartbreak. Ni mimi mtangazaji wenu Zuchilk, niweze kuwapa mambo mengi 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 mazuri.
The Heartbreak only on PMTV.